Unafaa wakabadilisha, na siku hizi ni BMW ambazo zina muundo wa aina tofauti. Ni makamu wa rais, mtu ambaye ni wa ngazi ya pili katika uongozi wa nchi, yuko hapa, na hilo ni kumaanisha kwamba tukio hili linapewa uzito wa kiwango cha juu. Akitoka rais anafuata makamu wa rais, ambaye wakati wa kuchaguliwa anakuwa ni mgombea mwenza ambaye ndiyo nambari mbili, na hata akitoka rais kwa shughuli yoyote ile, basi huyu ndiye anachukua hayo majukumu ya rais atakiwa nje ya nchi, na huo ndio utaratibu ambao unakwenda na ngazi na vyeo vinakuwa vinafuatana. Kwa hiyo makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan atakuwa akishuka kwenye gari yake muda wowote sasa, wakati itifaki ikiwa imezingatiwa, wakuu wa wilaya na mawaziri pamoja na wakuu wa mikoa wakiwa wamejipanga tayari kwa kumpokea kiongozi huyu wa ngazi ya kitaifa.
Kama unavyoona hapo kwenye televisheni yako mtazamaji, wanajiandaa kabisa kumpokea mgeni rasmi katika shughuli hii adhimu kabisa kwa taifa la Tanzania. Huyo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais wa kwanza mwanamke wa taifa la Tanzania, ndio anaingia hapa, anaendelea kusalimiana na viongozi mbalimbali walioko hapa kama ambavyo unaona wanaongozana naye ili kwenda katika sehemu ambayo ataketi hapo, kama ambavyo unaona anapita hapo kwa heshima kubwa kabisa katika zulia jekundu. Matangazo ya uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu wa 2016. Nilikujuza awali kwamba ujumbe mkuu ni vijana ni nguvu kazi ya taifa, washirikishwe na kuwezeshwa, lakini pia huwa kuna ujumbe maalum. Ona hapo mbele ya televisheni yako anavalishwa skafu hapo ambayo ina rangi ya bendera ya Tanzania. Kaijage.
Naam, hii ni itifaki ambazo zimekuwa zikifanyika kuonesha kwamba ni vijana ambao wametayarishwa mahususi kwa ajili ya shughuli hii, na unamuona makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa amevalia vazi ambalo ni sare maalum kwa ajili ya shughuli hii ya leo. Namuona mkuu wa mkoa wa Morogoro yuko hapa, Dr. Kebwe Steven Kebwe, lakini vile vile waziri ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, uratibu pamoja na kazi, ajira, vijana na walemavu yuko pale pembezoni kabisa. Na hapa kuna huyu ni mbunge wa Morogoro mjini na viongozi ambao tayari kumpokea kiongozi huyu wa kitaifa kwa ajili ya shughuli hii muhimu ya uzinduzi wa mbio za Mwenge 2016 uwanja wa Jamhuri Morogoro.
Uzinduzi huu wa mbio za Mwenge wa Uhuru, wakati makamu wa rais akielekea kuketi hapo, unachokiona sasa ni vijana hapo wa halaiki wakiwa wamejipanga hapo, wakiwa ni miongoni mwa washereheshaji katika shughuli hii. Wakati mshereheshaji wa shughuli hii akiendelea na matangazo mbalimbali, basi tuendelee kukupa dondoo muhimu kuhusiana na shughuli hii ya uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru. Ujumbe maalumu kwa mwaka huu ni vijana ni nguvu kazi ya taifa, washirikishwe na kuwezeshwa. Unamuona hapo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiendelea na itifaki mbalimbali.
Taifa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukiwa unaashiria pia kwamba hili ni tukio la kitaifa, na ndiyo maana unapigwa wimbo wa taifa kabla shughuli hii haijaanza.
Sasa tunakuomba upande juu ya jukwaa kwa ajili ya uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu wa 2016 hapa mkoani Morogoro.
Ni sauti ya
Jukwaani kwa mgeni wetu rasmi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bi Samia Suluhu Hassan, kutakuwa na halaiki rasmi iliyoandaliwa na wanafunzi wa mkoa huu wa Morogoro.
Ni sauti ya mshereheshaji, sauti maarufu hii inafahamika ni Sued bin Mwinyi akiwa anaelezea hitifaki ambazo zinapaswa kufuatwa hapa wakati makamu wa rais akipanda jukwaani ili shughuli iweze kuendelea. Ni shughuli ambayo unaiona kabisa kwamba imepangiliwa, hakuna hitilafu yoyote na inakidhi kiwango chake na ukubwa wake.
Mgeni wetu rasmi
Naam, kama unavyoona makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anaketi pale, lakini tumeambiwa kwa mujibu wa ratiba na mshereheshaji hapa, kitakachofuata basi ni halaiki kuweza kusherehesha hapa katika shughuli hii muhimu. Na nikupe dondoo muhimu tu kuhusiana na halaiki hii. Kuna vijana wa kike pamoja na wa kiume takriban 1000 kutoka shule mbalimbali za manispaa ya Morogoro, wakiwa ni kutoka katika shule sita ndio ambao wanahusika moja kwa moja katika halaiki hii, wakiwa na mkufunzi wao mkuu Bwana Kambangwa ambaye ni mkufunzi mzoefu katika halaiki mbalimbali katika matukio ya kitaifa. Na shule ambazo wametoka vijana hawa ni pamoja na Mchikichini A, Mchikichini B, Mwere A, Mwere B, Bungu pamoja na Mlimani, na wamekuwa wakifanya mazoezi kwa kipindi cha takribani miezi miwili kwa ajili tu ya kusherehesha katika shughuli hii, na watachora maumbo mbalimbali ambayo yanahusiana na Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu wa 2016, maumbo ambayo pia yanabeba ujumbe maalumu. Lakini nikujuze tu dondoo nyinginezo hapa. Ujumbe wa kudumu sasa, baada ya kukuambia kuhusu ujumbe mkuu kwa mwaka huu, ujumbe ambao unakuwa kila mwaka katika mbio hizi za Mwenge wa Uhuru tangu zilipoanza mwaka 1964, lakini kwa mara ya kwanza kabisa mwenge huu uliwashwa mwaka 1961 kule katika mlima Kilimanjaro mkoani Kilimanjaro. Tumsikie kidogo mshereheshaji na kisha tutaendelea kukudadavulia yale ambayo ni muhimu katika shughuli hii.
Wote pamoja na mwenyeji mkuu wa mkoa wa Morogoro, waheshimiwa wabunge na viongozi mbalimbali, itifaki imezingatiwa. Awali ya yote, watoto hawa ni wanafunzi wa shule za msingi manispaa ya Morogoro. Wako tayari kwa heshima na taadhima na kwa ruksa yako kuonyesha onesho la halaiki kwa ajili ya uzinduzi wa Mwenge wa Uhuru 2016 Morogoro. Kwa heshima na taadhima tunaomba sasa halaiki ianze. Karibuni vijana wa halaiki.